Hujambo kokote uliko na karibu tena kwenye habari zetu za sasa. Habari tulizokuandalia ni habari zenye kushangaza mno, kwani chaguzi ndogo ambazo zimefanyika katika shule ya msingi ya Tenri zimepewa kipaumbele kwenye vyombo vya habari na hata kwenye mitandao ya kijamii, kwani shule hiyo ilikuwa imeandaa chaguzi baina ya wanafunzi huku wakitakiwa kuchagua viongozi wao. Viongozi ambao walikuwa wanawania kiti cha urais shuleni humo wameweza kuwashangaza wengi na jinsi ambazo walivyokuwa wakiuza sera zao, na kilichoshangaza wengi haswa ni shule hiyo ya Tenri kutoka kaunti ya Embu iliandaa chaguzi hizo na kuialika tume ya IEBC ili kuweza kusimamia chaguzi hizo ndogo ambazo zimekuwa zikiendelea shuleni humo. Wanafunzi hao wa shule ya Tenri wakionyesha kutoridhika kwao na msimamizi wa kwanza wenye chaguzi hizo na kumsihi mwalimu mkuu pamoja na bodi ya shule hiyo kuialika tume huru ya uchaguzi IEBC kuingilia katikati na kusimamia chaguzi hizo ndogo shuleni humo.
Kututumia goons wakaharibu meeting yetu.
These guys have numbers. Grade 1, 2, 3, 4, 5, 6.
But nyinyi mkae mkijua sisi ndo tuko ground, mimi ndo niko ground.
Sally and Nevina are bribing the election chair lady. This will not be tolerated.
We have some information.
We are going to protect our president at any point. Sally and Nevina are becoming a headache to us.
Cheki niachio Sally na Nevina.
Again, the election chair lady must resign.
Sarina must And this time round mpaka watu wa TikTok wana vote.
go.
Kila mmoja kwa upande wake akijipigia upako wa kushinda kiti hicho cha urais.
On that note, I present to you the new school president.
Alo, alo.
Ni goon si goon.
Huku kampeni za shule hiyo ya msingi ya Tenri zikiwa zimeshika kasi, huku kila mmoja akijipigia upako na kujiombea kura kwa wanafunzi wenza, tume huru yenye mipaka na uchaguzi nchini Kenya IEBC iliendelea na shughuli zake za kuwafundisha wanafunzi wa shule hiyo wa madarasa ya chini jinsi ya kupiga kura zao na jinsi ya kuwekeza kura zao kwenye vyombo vya kukotea kura, huku shughuli nzima ikiendelea shuleni humo, huku Wakenya wakifuatilia uchaguzi huo kwenye mitandao ya kijamii. Natambulika kwamba chaguzi hizo zilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii msimu wa TikTok na kwenye YouTube. Ngoja ngoja za chaguzi hizo zinapoendelea, huku wanafunzi mbalimbali wakitoa maoni yao, Wakenya tayari walikuwa wameshapokea matokeo mitandaoni na hawakukosa la kusema.
Halo, halo.
We as Kenyans, we want to officially reject the Tenri School presidential election result.
Reject.
We as team
Sally.
We as team Alan, we want to say that Alan ameibiwa kura.
Yes.
We want to say that Alan has won our heart.
Yeah.
We want to say that Alan has won the election.
Yes.
And due to that, we want to demand re-election without the IEBC.
Yeah.
This is not a request. We as Kenyans, we demand re-election and make sure that Alan wins the election.
Yeah.
And due to that, and if the management doesn't listen to us, Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Halo, halo.
Yes.
Je, chaguzi za shule ya Tenri ni taswira kamili ya chaguzi nchini Kenya, kwani zilionyesha kuwa kuna umahiri baina ya mwanafunzi Alan Njue na naibu wake Hadasa Wangari na mpinzani wake wa karibu Salim Mwende akiwa na naibu wake ambaye walikuwa waking'ang'ania kiti hicho, kwani chaguzi hizo zilishika kasi baina ya wanafunzi hao wawili, wengi wakisema kwamba Alan Njue ndiye ambaye alistahili kuibuka mshindi katika chaguzi hizo ambazo zilifanyika Katika shule ya Tenri, wakionyesha kuwa wanaelewa mambo ya kidemokrasia na jinsi ambavyo wanastahili kufanya wakati wa chaguzi. Hata hivyo, hawakukosa kutoa maoni yao wakati wa chaguzi hizo.
Halo, halo. Sisi tuko hapa kulinda kura.
We as the election observers representing Alan.
Tuko hapa mpaka jioni, hakuna kura zinaibiwa.
Yes, clock it.
Top shota. Zetu zetu.
Wanafunzi hao wakingojea kupiga kura kwao, kila mmoja alijitoza uwanjani na kuuza sera zake, huku kila mmoja akionyesha umahiri wake na kuomba kura zake kwa wanafunzi wenzake, huku wakiamini kuwa ni wao wametosha kukikalia kiti cha urais na viti mbalimbali shuleni humo.
Hi guys, my name is Arina Muthoni and I'm the chair lady of our school elections, and the dates have been sent.
Go and tell them Sally is back. Kampeni itapiga kwa ground.
The school presidency belongs to Vina, okay?
Halo, halo.
This time round, we need a boy as the president. On that note, I present to you the new school president.
Okay. Baadhi ya wanafunzi shuleni humo wakidai kuwa wanahitaji uongozi na mfumo mpya, huku wengi wakisema kuwa wamechoka na uongozi wa wanawake. Aliyekuwa rais wa shuleni humo ndani ya Tenri, Bwana Kingsley Munene, ambaye alikuwa anauliza kiti kwa hatamu ya pili, wengi wakisema kuwa yeye ni one term. Je, Kingsley ataweza kushinda chaguzi hizi na kuwapiku wenzake Precious Nevina, Alan Njue na Sally Mwende, au ni nani ambaye atauza sera zake vizuri na kuchukua kiti hiki shuleni Tenri? Tume ya Uhuru na Mipaka IEBC ikiwahakikishia wanafunzi hao kuwa uchaguzi huo utakuwa wa uhuru na haki, kwani baadhi ya wanafunzi walihisi kwamba wenzao tayari walikuwa wameonyesha dalili na hali ya kushinda uchaguzi huo. Isitoshe, wanafunzi wa junior school walitaka mgombea rais atoe naibu wake kutoka kwa junior school au junior classes.
This goes to junior school.
If you are giving us the school president, then that means the school deputy should come from primary.
Failure to that, we shall vote for our own president. Primary school power!
Power! I'm already in talk with the group ya Raima. These guys have numbers. Grade 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu kuna JS. 3 classes. Do your math.
Now that the deputy president seat is coming to primary, I feel that I'm the best suited candidate for that position.
We are equal to the task. We demand several ministries.
But for now, we shall only mention two. One,
Ministry of Sports.
2, Ministry of Enjoyment, stroke, Entertainment.
Failure to which, we will mobilize everybody against you.
We have some crucial information.
Nilipata Sally na Nevina wakipa election cha lady snack ya 4 p.m.
And we strongly condemn that.
Nasikia hiyo timu ya kina Alo Alo wanasema na bribe cha lady na snack yangu ya 4. Sasa kushare snack na rafiki yako ni makosa kweli?
This election has been sabotaged. Sally and Nevina are bribing the election chair lady. This will not be tolerated.
We have some information.
We are going to protect our president at any point. Tunataka Alan! Tunataka Alan!
Ngoja ngoja na sintofahamu zikiendelea shuleni humo, kila mgombea akingoja siku yake, kwani wengi au Waswahili waliposema siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Tenri School imeonyesha umahiri wake baada ya kuandaa chaguzi ndogo shuleni humo, chaguzi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye mitandao ya kijamii hata maruninga humu nchini, wengi wakitupia jicho la kushoto na kusema kuwa haya ndiyo majira au yatakayotokea kwenye chaguzi mkuu nchini Kenya, kwani chaguzi za shule hiyo ya chekechea au shule ya Tenri zikiweza kuwafundisha wengi na kuweza kuacha maswali mengi kwenye vichwa vya wengi. Wanafunzi wa shule hiyo ya Tenri wakionyesha umahiri wao na jinsi ya kuuza sera zao kwa wenzao. Wengi walitupia jicho la kushoto sakata moja ambapo wanafunzi walionekana kupokea hongo. Je, hili ndilo ambalo hutokea nchini kabla ya mgombea kupata kiti? Je, nani aliyewafunza wanafunzi hawa kuwa kabla ya kupiga kura lazima wapate chamsha kinywa?
Halo halo, shajua shughuli ni gani?
Naam, taswira kamili ya wagombea humu nchini huyapitia kama tuliyoyaona kwenye kanda ya kwanza, kwani mpiga kura husema nipate cha mdomo nawe upate cha kalamu. Je, kutakuwepo na kupeana kabla ya kupokea kwenye kura za 2027 ambapo kutakuwepo na wagombea mbalimbali wa viti mbalimbali hapa nchini Kenya? Tenri shule tu ya msingi imeweza kutuonyesha picha na taswira kamili ya mambo jinsi yanavyojiri humu nchini wakati wa chaguzi ndogo na chaguzi kubwa. Sio siasa za nchini ila shule ya msingi.
Our point is clear. No IEBC, no election.
Tumbo joto likiwa limeanza kuwapanda baadhi ya wagombea huku wakionyesha kutoridhika na tume ya uchaguzi iliyoteuliwa shuleni humo. Mikutano ya dharura baina ya wanafunzi hao ikiendelea huku kila mmoja akijipigia upako wa kushinda kura hizo.
Meet Sally, Alan, Nevina and Kingsley.
Nipe nikupe na cheche za maneno zikiendelea.
Tena akina Sally, akina Alo Alo, eh? Huyo Kingsley nasikia ati anataka two term. Huyo ni one term tunampea.
Alan hakuficha ukweli wake ni kwa nini anagombea kiti hicho.
I would like to be the president because of the diligence that I portray and the commitment to the people of Tenri. It's quite good that I'm standing for this seat for the presidency, and I could not have done this if it could not have been for my team and I and all my fans.
People think that leadership is preserved for the male gender. Actually, that's not true. Leadership is to everyone, and what a man can do, a woman can do, if not better. So is to what a boy can
Takwimu zikionyesha kuwa mwanadada huyu Sally Mwende na naibu wake Martin Mbugua wakiongoza kwenye taslimia ambayo inasemekana kuwa wako mbele na takriban asilimia 51. Sally Mwende hakukosa kutoa hisia zake kulingana na wale ambao wanampiga vita.
Kuna watu wanataka kunimaliza kisiasa and they're within my circle, and this my so-called friends cannot tell me eti sijui Nevina, sijui Alan are vying for the school presidency. Ona, go and tell them Sally is back. Kampeni itapiga kwa ground.
Sally Mwende au tumwite mwanafunzi bomba akizidi kuwapa wenzie tumbo joto, anaamua kuwajibu wapinzani wake ambao wanasema kuwa amepotelea kwa mambo ya siasa na darasani ametupilia mbali. Aliamua kuonyesha jinsi alivyofanya katika mitihani mbalimbali iliyoweza kupita.
Mmekuwa mkisema sinanga kazi ingine isipokuwa TikTok. Now let me prove it to you. Sema jina Sally Mwende 94. Sema jina Sally Mwende 86. Sema jina Sally Mwende 82. Sema jina Sally Mwende 88. Niwasikie tena, niwasikie.
Naam, turejee kwenye taswira kamili au shughuli nzima ya upigaji kura. Kabla ya shughuli hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo aliweza kuwatembelea wanafunzi wote ambao walikuwa wanawania viti mbalimbali, haswa kiti cha urais, na kuweza kuzungumza nao. Kitu ambacho tuliweza kujifunza kutoka kwao ni kwamba kila mgombea huwa na hotuba mbili ambazo ameziandika. Hotuba ya kwanza ni ya kushinda na ya pili ikiwa ni ya kushindwa. Je, utakaposhindwa katika uchaguzi wa urais utawaambia nini? Na utakaposhinda utawaambia nini? Wanafunzi hao wakizidi kujiandaa na kung'oa makali yao kwa ajili ya uchaguzi huo, tayari wameweza kuuza sera zao na wale wa kidogo kidogo au kutoa ndogo ndogo ili waweze kupigiwa kura wakiwa wamefanya hivyo. Shule hiyo ya Tenri kutoka kaunti ya Embu imeweza kuwafundisha wengi na kuweza kufungua macho ya ndani ya wengi kwa ajili ya kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ambao unaelekea mwaka 2027 hapa nchini. Mwanafunzi Kingsley Munene akiwa anapigiwa upako wa chini, kwani yeye ndiye rais wa shule hiyo, wengi wakisema yeye ni one term.
The people's president, eh? All it is the ground president. You are ready for any eventuality, eh? Yes. Naona nyuma kwa ndebe? Ndebe ndio itaamua ukweli, eh? Have you prepared the two speeches? Yes. The concession speech and the winning speech. Yes. Good. Yes, my friend. Wewe uko pande gani? You are ready for any eventuality. But I believe you have the two speeches. The concession speech and the winning speech. Which one is better? Which one have you prepared better? Winning speech. Congratulations. Yeah. Sally Mwende, how is it going?
The going is good.
Are you ready for any eventuality?
Yes, I am.
Have you prepared the two speeches?
Yes, I The winning Of course.
Which speech is better? The winning speech is better. What of the losing speech? But you are prepared.
Yes.
So it's good to have the two speeches. Eh? And by the end of the day, we want a better Tenri for all of us. Sasa? Hey, Nevina, how's it going? How's the journey?
Good.
Have you prepared the two speeches?
Yes.
The winning speech and the concession speech. Which speech is better?
Obviously, the winning
The winning speech is better. So we want to see people who are ready to accept the election result. Sasa, if Sally win, congratulate her and commit to work with her. If Kingsley win, congratulate him and be ready to work with him. And if Alan win here, congratulate him and be ready to work with him. Sasa, so all the best, guys. All the best. We look forward to working together. This is a large family of Tenri. All these are our children, all these are our students, and we look forward to making Tenri a better place. Tenri has always been a center of excellence, and even now, with the growth of democracy and trying to inculcate electoral values in our learners, I believe together we shall make Tenri the best place and the center of excellence. Asanteni sana.
Thank you.
Kuna watu wameanza kunionyesha madharau. Alan, Sally and Nevina. Go tell them that I'm going to vie for a second term. Kwa sababu ya hiyo, pangeni line niwaonyeshe nani bosi.
My brother Braydon, I acknowledge that you have been a foot soldier since day one. You're not like a brother to me. You are my brother. There is no Alan without Braydon. There is no Tenri Excellence Party without Braydon. The reason why I didn't give you a seat is because you're bigger than a seat. That's why I would like to have you as my personal assistant, my right-hand man. As I finish, Braydon, remember Bro Code 217. See you soon, brother.
Naam, baada ya chaguzi ambazo zimekuwepo Tenrin, Sally Mwende na naibu wake Martin Mbugua wameweza kuibuka kama washindi kwenye chaguzi huo ambao umefanyika shuleni humo na kuweza kumpiku mkaribu wake Alan Njue na naibu wake Hadasa Wangari, huku wengi wakizingatia kuwa Alan alimpa wakati mgumu Sally Mwende, ila wengi wanasema Sally Mwende amekaa shuleni humo kwa muda mrefu, ikizingatia Alan aliweza kuja kama mwanafunzi. Haya ni baadhi ya madai ambayo yameweza kuibuka baada ya uchaguzi huo. Je, Alan Njue ataelekea kotini kwa ajili ya kutetea uchaguzi au matokeo yaliyotangazwa na tume ya IEBC?
Halo, halo.
We as Kenyans, we want to officially reject the Tenri School presidential election result.
Reject.
We as team
Sally.
We as Team Alan, we want to say that Alan ameibiwa kura.
Yes.
We want to say that Alan has won our heart. We want to say that Alan has won the election.
Yes.
And due to that, we want to demand re-election without the IEBC.
Hey,
This is not a request. We as Kenyans, we demand re-election and make sure that Alan wins the election.
Yeah.
And due to that, and if the management doesn't listen to us, Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Halo, halo.
Yes.
Naam, hizi ndizo picha na taswira ya jinsi mambo huenda yanavyokuwa au yatakavyokuwa mwaka 2027 humu nchini wakati wa chaguzi kuu, ikizingatiwa aliyekuwa rais wa shuleni humo Tenrin ambaye anajulikana kwa jina la Kingsley Munene aliweza kubanduliwa katika uchaguzi huo, wengi wakimuita one term. Je, hilo litaweza kutokea humu nchini? Ni baadhi tu ya maswali Wakenya wanaweza kujiuliza kutokana na chaguzi hizi ambazo zimefanyika shuleni humo Tenrin, wengi wakizingatia na kusema kuwa huenda hiki ndicho kioo cha jamii au taswira ya mambo jinsi yatakavyokuwa baada ya chaguzi, kwani wengi wataenda kotini na kuweza kujaribu kupinga matokeo ya uchaguzi. Je, mwaka 2027 tutarajie nini kutokana na chaguzi hizi ndogo ambazo tumeweza kushuhudia shuleni Tenrin? Unahisi kwamba kutakuwa na matokeo kama jinsi yalivyotokea shuleni Tenrin? Ebu tupe maoni yako kwenye comment section, na kama hujaweza kubonyeza alama ya subscription, kumbuka kubonyeza alama hiyo, na kila wakati tunapoweka video mpya uwe mmoja wetu. Kwa heri kwa sasa, langu jina Mulalinda hu.